Naitwa Romanus Martin Mwana. Mimi mwenzenu nilitoka kama saa 10 na madakika, natoka mtoni huko, tulikuwa wote na mama tunamwagilia mahindi. Tulipomwagilia mahindi tukaja wote, yeye akakaa hapo nje penye kapera, penye kachungwa hapo. Alipokaa, mimi kwa vile nimechelewa kwenda kuangalia mpira jana kule kwenye runinga, basi nikafungulia redio yangu kule ndani. Unaona? Yeye amekaa hapo. Unaona pana kamchungwa moja hapo. Basi nikasikiliza ule mpira mpaka uishe. Nikatoka nje kuangalia, nikaona hayupo. Nikajua huyu mama mbona atakuwa kwa majirani, kwa vile sio mtu wa kuondoka aondoka ende mbali. Unaona? Basi mimi nikapandisha pale juu. Kurudi, maana yeye huwa analisha nguruwe zangu hizo hapo hizo. Kurudi nikakuta hao nguruwe wanalia. Nikajua huyu hivi hajarudi. Unaona? Basi nikaenda kwa mwenyekiti wa kitongoji. Bwana, mbona huyu mama mimi saa 1 nakuaga hapa nyumbani? Kwa nini leo mbona naona nimeondoka? Nimesikiliza mpira pale alikuwepo. Lakini alivyoondoka moja kwa moja na nguruwe nimekuta hawajala. Unaona, akasema mpaka sasa hivi mbona hana mambo ya kuondoka ondoka pale nyumbani. Nikajua, nikasema na mimi nashangaa. Unaona, akampigia mtendaji simu. Bwana, kuna mtoto wa ndugu fulani, nani mke wake hapatikani. Unaona, tukaondoka kama watu 6 hivi. Unaona, kuuliza kwa majirani. Jamani, huyu mama sisi tunaona ajabu, maana yake huyu mama sio wa kuondoka kwa usiku. Kwa hiyo tumesubiri mpaka muda huu, huyu mama hatokei. Unaona? Basi kule wakatupa, maana kwa hapa chini pale wakasema huyu mama amepita, lakini amesema naenda kwenye kuni. Nikasema mimi nilikuwa ndani nasikiliza mpira, nilivyotoka nikakuta hayupo mpaka sasa hivi, na sio kweli, sio mpenzi wa kilabuni kukaa muda mrefu. Unaona? Basi mwenyekiti ndo akasema jamani, sasa hili swala penyewe usiku tukateremsha huko, tunaangalia angalia huko kuwa pengine atakuwa huko, maana wanauzaga pombe pale. Tukaenda, yule mwenye pombe ndio alituelekeza kuwa huyu amepita, ameagiza hata pombe ya 500, amesema ninavyorudi nitakuja kunywa. Unaona, yeye ameelekea huko chini. Unaona? Basi alivyotuambia yeye, tukateremsha kule chini ndio tukaanza kupandisha sasa, tukarudi kwa kitongoji. Bwana kitongoji, huyu mtu nasikia amepita kule. Sasa hapo ni usiku sasa. Unaona? Basi tukaishia hapo. Tukapanga kuwa tulivyompigia hata mtendaji, tukapanga kuwa kesho ili tuendelee kumtafuta, kwani yuko wapi? Maana mtu sio mpenzi wa vilabuni akae muda mrefu. Unaona, mimi natokaga hapa, natoka bondeni nakutaga yani amelala humu ndani. Jana hapa napikaga hapa hakupika kabisa. Unaona? Kwa kweli ndugu, mimi kwa vile tulikuwa wote na tunavyokuwa, una maana hii nyumba hii yeye alikaa pale. Kwa hiyo alivyokaa pale mimi nikawa ndani. Unaona, wakawa na wenzako, nikaona kama wanavyoongea kama kelele. Nikaingia mimi chumbani nikaanza kusikiliza mpira. Unaona bwana. Ndio hapo yani alivyoondoka sikumuona ameelekea wapi. Unaona, nikajua yuko kwa majirani. Maana huwa nakesha nyumba hii na nyumba hii hapa.
Makelele yalikuwa yanaashiria ugomvi au ni nini? Maana makelele yanaweza kawa ya furaha, makelele yanaweza kawa yalikuwa ya ugomvi
Aha. Kwa kweli makelele ninayoongea na maana ninaposikiliza mpira nikaona yani mimi sisikii vizuri, nikahamisha redio yangu nikaweka ndani, ndio nikasikilizaga kule ndani.
Yaani wewe unadhani kwa nini mke wako amejinyonga?
Yani ndio hapo na mimi sielewi, maana yake tulikuwa wote Ruaha huko tunamwagilia mahindi, tunarudi, alipika na ugali tukala kule kule kwa kweli.
Hayo makelele alikuwa anaongea na kina nani?
Kuna mama mmoja alikuwa anauza nyama hapa. Akawa amepita, wamekaa pale walipokaa mama pale.
au anadaiwa.
Hadaiwi kitu chochote kwa kweli. Hadaiwi kitu, mama hadaiwi kwa mtu yoyote. Maana angekuwa anadaiwa mimi angeniambia.
Sasa unadhani shida ni nini?
Mimi shida kwa kweli sitaielewa jinsi alivyoondoka na mimi ameniacha ndani. Unaona? Na hakuna ugomvi wote tuliogombana, tumetoka wote. Viatu vile pale amevua viatu. Unaona? Alivyovua viatu mimi nifikiri amechoka miguu, maana yeye alikuwa ameumia mguu, alikuwa amevunjika. Unaona? Kwa hiyo akivaa kidogo viatu huwa anatoa. Unaona?
Taarifa za kujinyonga kwake umezipata muda gani na nani aliyeleta hizo taarifa?
Hizo taarifa una maana tulikuwa yani kama kitongoji, yani tunamtafuta mtu. Yani wao tulikuwa wengi. Ndio tukamkuta kule. Maana yake kuna yule mama aliyokuwa anauza pombe akasema amepita hapa, amesema naenda kwenye kuni. Ndio maana tukafuatilia leo huko huko kwenye kuni, maana kule kuna shamba analimaga kule kule. Unaona?
Jina mimi naitwa Damian Evaristo Mwano, ndio mwenyekiti wa serikali ya kitongoji cha Mapinduzi, kijiji cha Mgera. Nacho kielewa ni jana muda kama saa 3 usiku alikuja Romanus Mwano ambaye ni mume wa marehemu kutoa taarifa kwamba mke wake nyumbani hayupo na anashangaa mida kama hiyo huwa anakuwa nyumbani. Basi nikamuuliza, kwani mlikuwa na ugomvi? Akasema hapana, tulikuwa tumeenda Ruaha bustanini kwenda kunywesha mahindi, maana wamelima zao la mahindi huko. Baada ya kumaliza kazi, mke wake akatangulia kurudi nyumbani, ndipo naye mume wake akafuata akarudi nyumbani. Mume wake alipofika akaingia ndani kwenda kusikiliza redio, kulikuwa na mechi ya mpira. Wakati huo mke wake anasema alikuwa nje, amekaa pale nje. Basi mpira ulivyoisha, yule bwana Romanus akatoka pale nje, kaona mke wake hayupo. Basi akafikiri labda ameenda kwenye matembezi, naye akaondoka kaenda kwenye matembezi. Sasa muda wa kurudi ulivyofika, akarudi nyumbani akakuta mke wake hayupo, nguruwe wanapiga kelele, wanaashiria wana njaa.
Naitwa Mchungaji Emson Asheri Sandagila, mchungaji wa usharika wa Mlangali, na hapa nilipo ni kwenye kitongoji cha kijiji changu cha Mgera. Tukio lililotokea ni kweli ni kama mwendelezo wa matukio ambayo tumeyasikia na maeneo mengine, lakini yana matukio tofauti tofauti, hatufahamu sana kesi hizo undani wake kuna nini, lakini sisi kama viongozi wa kanisa, matukio haya yanaumiza, yanagusa, familia zinaachwa hazina wazazi, hazina walezi, inaumiza sana. Tunaendelea kuendelea kushauri washarika, kama una jambo ni vizuri, hebu pata watu wa kukushauri. Washauri wa ndani wanaweza kukushauri, viongozi wa kiroho wanaweza kukushauri, hata viongozi wa serikali wanaweza kukusaidia ukapata hatua nzuri tu, ukawa umepumua kile ambacho unaguswa nacho. Haya ndio ambayo tunashauri na tunawaelekeza watu wetu kuchukua hatua za msingi ili wasifikie hatua hiyo ambayo ni mbaya, maana hata mbele za Mungu hutapokelewa.
Pengine kiimani anatoa tafsiri gani haya?
Kiimani haya sio mazuri, sio mazuri kwa sababu tunaanza kufikiri kwamba labda pengine aidha hatujawasaidia watu wetu, hatujawafundisha vya kutosha. Unafikiria vitu vingi, kwa sababu bahati nzuri maeneo yetu haya makanisa yameshazunguka maeneo yote, huduma za kiroho zipo. Hasa mtu akiwa na baki na tatizo hawezi kushirikisha mwenzake, pengine ndio haya. Asante.